Tulisema huna hela wewe. Hiki nini? Mimi nikwambia nipe hela, mimi sina hela. Hiki leo nini?
Mzee, hii hela biashara.
Hela ya biashara. Kwani wewe unafikiri hela zote zinazotumika sio za biashara? Wewe unafikiri kwa mtoto ulikuwa unatumia nini? Si hela zote za biashara.
Sasa mzee, hii mimi nikikupa mimi najua hii hela unaenda kulewea.
Ala, we. Wewe unafikiri mimi mlevi kiasi hicho? Ina maana hela yako ndio utegemea mimi kulewea? Wewe mimi nina mambo mangapi? Eh? Au kwa sababu unajua kutafuta hela siku mbili hizi?
Sawa. Lakini mzee, hii kwa faida yako.
Sio kwa faida yako. Wewe mimi ninapata hasara kiasi gani? Wewe unafikiri bila nyinyi, bila mimi nyinyi mngekuwa? Ala, mimi si nilikuwa natumia pesa vile vile. Ala. Yaani kile chenyewe ndio hiki. Leta na hiki. Ala. Hey. Hey. Wewe lazima mimi unipe hela. Mimi babako. Hey, wewe kutafuta kokote hela. Kama mimi sikuwa radhi wewe upati hela. Hey, lazima mimi niwe radhi kwa sababu mimi ndo babako. Ala.
Lakini naomba utumie vizuri hela.
Umeanza. Ina maana mimi pesa natumia vibaya? Ala, hata kama mwe na adabu. Watoto siku hizi sijui vipi hawa. Nende zangu.
Vipi?
Ah, fresh. Mzee, nimwambia hela asilewe kanipiga kibao.
Wewe una maneno mengi ndio maana kupiga kibao.
Nimwambia nimemkataza asilewe kila siku, kanipiga kofi.
Tatizo leo haturudi usiku. Mchana tunamuona hapa anaje.
Analewa kila siku.
Usiku leo arudi.
Asilewe kila siku.
Ah, mwenyewe nimekuelewa.
Unaelewa?
Nakusikia.
Sasa mimi sipendi.
Ah.
Nini?
Nimeiona nimeiona.
Umeona?
Dawa naomba.
Hela ya biashara.
Wewe hapo wewe makoti yako ukienda kuuza hela za kwako, lakini zangu mimi kila siku unaniomba. Kumbe mchoyo.
Wewe nitakupa hela kesho 5,000.
Nanipa 5,000 keshi.
5,000 kesho.
5,000 keshi.
5,000 kesho.
Keshi. Keshi nipe 5,000 yangu keshi.
Kesho. Sho. Kesho.
Ah, haina shida, nimekuelewa.
Baadaye.
Akachekesha hapa. Sitaki nikiona kaka makofi.